La korona linaendelea kutatiza kaunti mbalimbali nchini huku taasisi za serikali zikilazimika kusitisha utoaji huduma na kufunga afisi zao. Ongezeko la maambukizi katika kaunti limeonyesha uhalisia wa sekta ya afya hapa nchini huku hospitali nyingi zikikosa uwezo wa kuwahudumia wagonjwa wa korona. Na kama anavyotuarifu Sam Gituku, watu 11 zaidi wamefariki kutoka kwa korona katika takwimu za hivi punde.
Takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa watu wengine 957 wameambukizwa virusi vya korona, huku wengine 11 wakifariki na kufikisha idadi ya watu walioaga dunia katika siku tatu za wiki hii kuwa 44. Hii ikiwa ni asilimia 15 ya maambukizi. Kufikia sasa idadi ya watu walioambukizwa nchini imefikia 72,686 baada ya vipimo zaidi ya 800,000 kufanywa. Walioaga dunia kufikia sasa ni 1313, huku waliopona wakiwa asilimia 68. La kutatanisha ni kuwa idadi ya wanaofariki inaendelea kupanda. Siku 50 zilizopita watu waliofariki walikuwa 613. Ni wakati huu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuondolewa kwa baadhi ya masharti yaliyowekwa kabla ya kubadilisha msimamo mapema mwezi huu. Tangu tarehe 28 Septemba masharti yalipolegezwa, visa vya maambukizi vilivyoripotiwa sasa ni 34,518. Tangu ufunguzi huo, maambukizi yalionekana kuelekea kaunti mbalimbali. Nairobi inaongoza kwa maambukizi ikiwa na visa zaidi ya 11,000. Kaunti ya Mombasa imesajili visa 3,700 tangu kufunguliwa, Nakuru ikiwa na 2,584, nayo Kiambu ikisajili maambukizi mapya 1,800. Hali hii imeongeza idadi ya maambukizi hadi 32,000 katika kaunti ya Nairobi, 6,600 huko Mombasa, huku Kiambu ikifuata ikiwa na maambukizi 4,588. Nakuru ni 4 na visa 3,666, kaunti 9 zikiwa na zaidi ya visa 1,500 vya maambukizi kila moja. Lakini yaliyojiri katika mwezi huu wa Novemba umeathiri pakubwa vita dhidi ya janga hili. Katika siku 18 pekee, idadi ya maambukizi imekuwa 17,494, idadi hii ikiwa juu zaidi ya Oktoba, wakati ambapo visa zaidi ya 16,000 viliripotiwa mwezi mzima. Idadi waliofariki pia imeongezeka mwezi huu wa Novemba. Kufikia sasa watu 317 wameripotiwa kuaga dunia kutokana na COVID-19. Mzigo sasa ukiwa kwa kaunti ambazo zimeonekana kutoweza kuwahudumia wanaougua. Wagonjwa 1191 wamelazwa hospitalini kwa sasa, 31 wakiwa katika hali mahututi. Wagonjwa 115 wanapokea hewa ya oksijen katika wodi mbalimbali. Wagonjwa 27 wanahudumiwa kwa kutumia vifaa vya kusaidia kupumua. Wagonjwa wengine 2,000 wanahudumiwa nyumbani. Sam Gituku, runinga ya Citizen.